Kwa sababu hata ukurasa wa mwanzo tuliingia nao pia, si ndio bwana? Kwa hiyo ukurasa mwingine tunashukuru watu wameaccept, wataelewa. I hope radio watu wataielewa, wataifuatilia. Haitakuwa TBC tena, umeona? Kwa hiyo itakuwa jina lingine, ndio maana Dunia Mpya. Kwa hiyo tunaendelea, tuna burudani na radio yetu ya taifa pia, kwa heshima, na ndio maana leo umeona tumeperform kwa utaratibu mzuri na utaratibu wa yani kiutu, yani kwamba lazima tujue ile redio ya taifa tutofautisha na show zetu zile ambazo napiga kila siku, umeelewa? Yeah.
Sawa, kwa heshima ambayo TBC bado jina halijawa rasmi sasa kwenda kwenye dunia mpya, kumpa Chidi Benz kwa sababu tunaamini umeutengeneza mziki wa Bongo Flava kuanzia kwenye hip hop mpaka mziki ambao tunauona leo umekuwa na heshima. Kwa TBC wamekupa heshima hii, kwanza tuizungumze kwa Chidi Benz, anaipokeaje?
Mimi nimepokea vizuri kwa sababu nachokiona ni kwamba saa zingine watu wananiona kwa sura wanayoniona, lakini saa zingine watu mnaniona kwa sura nyingine ya kazi. Na hisi mmeniona leo hapa nimeimba karibia nyimbo 12 kama sikosei 11. Oya, wamuongelesha jamaa yako? Ongea naye basi mwanangu, tumalizie interview. Oya, chizi, mwambie jamaa yako anakuongelesha. Ongea naye basi. Ongea naye mwanangu, afu tuendelee na interview. Mimi nitakusubiri. Ah, nitakusubiri. Alright, okay. Kwa hiyo saa zingine watu wananiona kwa sura ile ambayo watu wananiona, alafu saa zingine ninafanya kazi kama hivi, watu mnaona huyu jamaa anapiga kazi bwana, si ndio bwana? Huyu jamaa anafanya kazi hii tunaita kazi. Anapiga kazi, anaburudisha, anachangamsha, anakimbia, anaruka, ana nguvu, ana pumzi. Kwa hiyo yani tufuate tu maneno yao wanayoongea, lakini mimi napenda kazi ndugu zangu. Yes. Kwa hiyo nimeshukuru heshima yako walionipa na nimeitendea haki.
Okay. Sure. Okay, brother Chidi, kuna mimi vitu ambavyo naviangalia sana kwako ni kutengeneza mziki mzuri. Moja ya ngoma ambayo ilifanya vizuri sana ulifanya na mdogo wako Loma. Ni ngoma ambayo ikawa on trending na ikawa ngoma kubwa sana. Baraka zikawa nyingi sana kwa Loma, watu wakawa wamecomment sana kuhusiana na ile kazi. Wakasema bwana Chidi sio yule ambaye mnamuona muda wote akipewa mic na akipewa kazi anaua. Tuizungumzie kwanza ile project, lakini pia kuna project ambayo ulifanya na Diamond Platnumz haikuwa kwenye mazingira makubwa kivile ambavyo watu walikuwa wanatarajia kama itapotea, lakini tumeona haikufanyiwa hata video. Tunataka tupate ukweli kutoka kwako mwenyewe.
Sasa kwa siku ya leo ambayo tunaongelea Dunia Mpya na tuko hapa kwa ajili ya radio, nikisema niongelee story nyingi, hata mimi nioneeni huruma, nimetoka kuimba nyimbo 11. Nikisema nianze kukaa hapa nivae bwa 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 bwa, maana yake sasa sijachoka, sawa? Ila takujibu kifupi, Diamond sio msanii mkubwa. Diamond ni msanii mwenye heshima kwa Tanzania. Hata mimi nao nampigia salute. Diamond sijui kama yeye huwa anajua brother ananiambia kitu, kwa sababu nilikupa kitu mimi. Shauri lako wewe na mafikiro yako ya sasa hivi na mambo yako na hela zako na maisha yako, ila mimi najua nilifanya nini kwako. Mungu anabaki kujua tu ulifanya nini. Diamond inabidi ajue mimi sitaki kumuongelea yeye kila siku, sababu sio kama kuna kitu ananifanyia. Anipi shilingi 100, hajanipa basikeli, pikipiki wala gari. Simeelewa? Hajanipa hela hata shule za kwenda kuimba, napewa 500,000, 400,000 nakubali. Sio kama eti mimi Diamond ananipa milioni ambazo anawalipa wasanii wengine wendawazimu tu, ambao hata hawajui nini haso yake. Diamond inabidi ajue mimi kila siku namuonesha mdogo wangu, iko siku, ipo siku au tokuwa hivyo. Mimi ulinifuata so achana uliwafuata wengine, kwa sababu mimi sikae nikajitamba Diamond alinifuata mimi. Ulitengeneza mwenyewe Diamond yako. Ila kama hakuna kitu ya naona blaza, unajua kuna kitu anaambii, sishirikiani na msanii mwenzio Rayvanny si nani wala nani wala si nani ule pua nani nani, hawa siniongelee mimi, wenda wazimu hao, hawajui chochote, hawajui chochote. Kwa hakika mtu anamwongelea wao, unajua anamsema bosi, bosi nini wewe, mimi bosi wa huyo, si umeelewa? So nachotaka kumwambia as msanii mwenye heshima ajue mimi sina wivu naye, sitaki mwanamke wake, sitaki pesa yake, sitaki lolote kwake, labda tu asininyime promotion kwenye Wasafi. Ila ajue brother kuna kitu ananiambia kwa mpaka siku ambayo Diamond yeye atasema brother njoo au brother nakuja. Bado unasemaje? Nimwambie hivi Diamond, I like your music, I like you. Right? It's like this. It's like this. Alafu nenda bwana. Usinipe hata jelo. Hiyo ndio usinipe hata jelo, nenda now. Go do your thing. Hao waliokuzunguka si ndio mnagombanaga baadaye mnatukanana mnalipana hela au vipi? Asante, nenda bwana. That's one. Two, Roma, nimependa tumefanya ngoma imeenda trend ina 1 million sio I don't know na ngapi na ngapi. Lakini hivi Roma mimi aliniposti pia eh? Okay. Basi mimi ninachokifanya natafuta single yangu nzuri, nitaitoa, nitaomba Roma nani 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 na wao pia wanisaidie kufanya nini? Kuposti, right? Na tutaiangalia hiyo ngoma ikoje na nini. Shughuli ziendelee. Namshukuru Roma, namshukuru huyo Diamond, namshukuru mtu yote ambaye nimemwongelea hapa, majina yao nayaongea nayatumia, sio kwa ubaya, no hard feeling, I'm a brother. Napiga show yangu mnaiona, nafanya kazi, situmii uchawi, situmii ndumba, situmii nini, bado naumwa, lakini bado nimesimama, nimeficha makuumwa kwangu, nimesimama hapo, nimepiga kazi. I met Mwana FA, we have fun, we talk pale. Something kaniambia bwana, oh, kuna kitu hapa nitafanya hivi na hivi, I'm happy. Hapa nahisi mnaniona sio kama naonekana kama nimekula bangi au nimekula unga sijui au mchele au nimekunywa pombe nini, nyinyi ndio mseme. I think nyinyi ndio mwambie watu msiposti vitu vya ajabu kwenye title zenu ili watu waje kwamba Chidi alikuwa pale, he's doing a great job, amekuwa okay, ameongea peacefully, na nyinyi kazi njema wote, Mungu awajalie. Sawa.
Fresh sana brother Chidi.
Alright.
Akili kichwa bala bala kama nipajua maisha yote nayajua kumchajua na kabua kukojoa ulimondoa ulimongoa na unagua na jamani pesa na zinavyotesa na zinavyokupa kupa kipeta na zinavyokupa sina sio kanesa na zinavyokupa na mwisho kachekwa weteke majodogo wako nasogea wale roho ya kweli na kweli utakosea saitu wakapel wabakshomba hoja picha hadi mbele mbele sogea si tumeshajitolea tumeshatokomea tumeshafika mbali naona flag ikipepea shaka shaka vita mbali naona lako zakote wale wale wa nani naona leo zakote acha safari watu zangu watu changu cheze patu cheze lako saba saba ongeza kasi wako na ongeza ja soma ndako twashida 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 panda utashinda watashinda vita baridi barafu na inabidi halafu watu wache si bala na ndoja wajuku na visa kozi bala haikuja nina Mungu wa kweli unapokuja na uzungushe kwa medata na pato kizunguzungu haniwezi kapata niweza kwe acha Mungu tabaki kitu unapasuka kwa mafungu zinawakilisha unasafisha kama wamefyako zote zito wanajificha kama fungu wanajificha kama oh kando ndo kali sana flow nazofanya zinafanya wanaungama DJ.